Baada ya kuteuliwa kama kaimu waziri wa wizara zote nchini, Musalia Mudavadi ametoa onyo kwamba maandamano yanayoendelea yatapelekea kudorora kwa uchumi na kuzua mtafaruku nchini. Katika hotuba yake wakati wa uzinduzi wa mipango ya mikakati ya vyuo vya kiufundi mwaka 2023-2027, Mudavadi ametoa wito kwa Wakenya kuhakikisha kuwa amani na utulivu wa nchi hauwekwi hatarini hata wanaposhinikiza kuwepo kwa utawala bora.
There's no regime, there's no system. For as long as you're a human being, once in a while you stumble.
Tumekosea katika uongozi wetu na msidanganyiki, tutaendelea kukosea kwenye hatamu yetu uongozini. Haya ni maneno ya kaimu wa wizara zote nchini Musalia Mudavadi. Kulingana na kaimu waziri Musalia Mudavadi, serikali inapaswa kupewa nafasi nyingine ili kuhakikisha matakwa yaliyoibuliwa na wananchi yanatekelezwa ipasavyo.
Resuscitating an economy is not a joke. It's not a joke. It's not instant coffee. It takes time. And sometimes it can take a very, very long time.
Musalia ameonya kwamba maandamano yanayoendelea nchini yanazidi kuleta machafuko ya kila aina iwapo amani na utangamano hautapatiwa kipaumbele, huku akitaja machafuko yanayoshuhudiwa nchi kama vile Sudan na Somalia ambazo vita vya ndani kwa ndani vimesababisha vifo na kuzorota kwa uchumi wa mataifa hayo.
So let's not, as a community, as a society, take our peace and stability for granted. Let us take corrective measures, but let us not undermine the peace and stability.
Ukosefu wa ajira ukiwa donda sugu na uongozi mbaya yakiwa masuala yaliyosababisha Gen Z kuandamana. Katika hotuba yake wakati wa uzinduzi wa mipango mikakati ya vyuo vya kiufundi ya mwaka wa 2023-2027, Mudavadi aliwahakikishia vijana fursa zaidi za ajira zilizohifadhiwa kwa wale wanaotaka kufanya kazi nchi za ughaibuni.
We will take up the issues that relate to us working even more closely with you for the young people who will be taking up opportunities outside our borders.
Mudavadi ametoa wito kwa Wakenya kuhakikisha kuwa amani na utulivu wa nchi hauwekwi hatarini hata wanaposhinikiza kuwepo kwa utawala bora. Songoro Masimaira, Runinga ya KU.